Mambo ni mazito kweli kweli, wakati ambao sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yupo uraiani baada ya kusota kwa takribani miezi isiyopungua 8 na kidogo huko magereza kwa tuhuma ambazo zilikuwa zikimkabili, tuhuma za ugaidi pamoja na kula njama ya kutaka kuua baadhi ya viongozi wa serikali, na sasa yupo uraiani. Wengi walizani ya kwamba jambo la kwanza na muhimu itakuwa ni kuhusiana na mapambano ya kudai mabadiliko ya katiba mpya, lakini alipokuwa akizungumza na taifa mkoani Iringa alionekana kukwepa kabisa kuzungumzia madai ya katiba mpya ambayo yamekuwa ni ajenda ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa muda mrefu sana. Na ikumbukwe kabla ya kukamatwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe na kushtakiwa, alikuwa mstari wa mbele kudai mabadiliko ya katiba mpya. Nini ambacho pengine kimepelekea Freeman Aikaeli Mbowe kunyamaza kimya na kutozungumza chochote kuhusiana na mabadiliko ya katiba mpya? Wengine wanaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba Freeman Aikaeli Mbowe sasa hivi ameona akae kimya ili kuepusha yale ambayo yamemkuta, na wengine wanasema kwamba pengine Freeman Aikaeli Mbowe alipokuwa ndani na kigezo mojawapo kilichotumika kumwachia huru, basi alipewa sharti la kwamba aachane kabisa na mambo ya katiba mpya. Lakini Tundu Antiphas Lissu aliweza kuzungumza kwa uchache kuhusiana na mwenendo na namna ambavyo alipokea taarifa ya kuachiwa kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Moja kwa moja Tundu Antiphas Lissu alizungumza ya kwamba hata kabla ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuweza kuachiwa huru, jambo ambalo chama chake na msimamo wa chama ulikuwa ni kusisitiza mwenyekiti Freeman Mbowe aachiliwe bila masharti ya aina yoyote na si kwa kuomba msamaha, kwani hakuna kosa ambalo aliweza kulitenda. Na kuhusiana na mgawanyiko wa hivi sasa ambao unaendelea kuzungumzwa katika mitandao ya kijamii na watu tofauti tofauti, hasa wanaharakati ambao kwa muda mrefu walionekana wakipaza sauti ya kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo si gaidi, hivyo kuitaka serikali iweze kumwachia huru. Tundu Antiphas Lissu ametolea pia ufafanuzi wa kile ambacho kinadaiwa kuna baadhi ya vijana ambao wanajifanya wao ni wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo na hivi sasa wanatembeza hashtag ya kwamba cut the chain. Ikumbukwe kwamba kulikuwa na kile ambacho kinaendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo ya Join the Chain, kitu ambacho kilipelekea baadhi ya wanachama mbalimbali kuchangia kile ambacho walichonacho kwa ajili ya shughuli za kichama. Sasa hivi inatembea hashtag cut the chain, kitu ambacho Tundu Antiphas Lissu amekemea vikali na kuzungumza ya kwamba wao kama viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wanaamini katika kufanya siasa za mazungumzo ndizo zinapelekea amani na utulivu ndani ya taifa letu. Na kuhusiana na wale wote wanaotembeza hashtag ya cut the chain, hao si wanachadema, ambapo ameweza kusema moja kwa moja ni mbwa mwitu ambao walivaa ngozi ya kondoo. Nini maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Je, harakati za kupambania mabadiliko ya katiba mpya yataendelea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Dondosha maoni yako kwenye comment section.